Muombe dua mwana.
Nishamuombea, nimemaliza.
Mpe hata hongera mwanao.
Upe
Mama, kuna watu hawaamini huko, wamezima simu.
watu
Kuona nyumba ya Mwijaku kuna watu wamezima simu, hawaamini.
hebu waambie.
Hawaamini kama Mwijaku ana kasri kama ile.
Tena msiniweke kwenye mitandao.
Hatukuweka.
Kukuweka.
Hatuweza kuweka haja.
Mama, mama, neno moja tu, neno Allahumma amin, Allahumma amin.
Nishamaliza. Nataka tu ala Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie maisha mema, amzidishie baraka, ampe riziki yenye baraka, amkinge na shari na hasadi na vijicho na mashetani, amuongoze katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Unitegemea hili lakini kwa mwanao.
Asante.
Mama ni mpambanaji kweli kweli. Mwijaku umekula dua kule ya Umi Juma.
Madua mazito.
Lazima yaende haya.
Dua nzito, dua nzito, dua nzito.
Dua ya mama.
Dua nzito.
Mwijaku kuna watu wamezima simu wanasingizia mvua.
Lazima azime simu. Niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu: kuzaliwa, kuishi ambao ndio tutaoa, tutafanya nini, alafu kuna kufa. Kwa hiyo unapozaliwa watu wanafurahi, unapoishi ukioa watu wanafurahi, then mwishoni unakufa watu wanalia. Kwa hiyo kikubwa tufanye mambo mema, tu focus kwenye vitu vya msingi. Ukipata nafasi ya kufanikiwa, fanikiwa. Waonyeshe wenzio njia za kufanikiwa. Mimi nafanya hivi sio sifa. Nafanya hivi kwa convince vijana wenzangu, vijana ambao wapo pambanaji wajue kwa inawezekana. Zamani tulikuwa tunakaa tukiona magorofa tunajua magorofa ya GSM, magorofa ya Kansela Salah, magorofa Azizi Abudi, magorofa ya Shabibi. Lakini sasa hivi mkizungumza kwenye magorofa mtasema magorofa la Mwijaku. Kwa hiyo unaingia kwenye historia. Kwa hiyo inawezekana kuandika ndoto yako. Kikubwa ni kuwa na imani na Mungu na kufocus kwa kile unachotaka kukifanya. Watu wengi mimi walinichukulia poa, mtu mwingine akifanya hivi na hivi, lakini haya ni majibu. Mke wangu alikuwa ananyoshewa vidole sana kwenye magrupu ya watu waliosoma nao, kwenye vikao watu waliosoma nao. Wengine walikuwa na mdisi, wanamuona huyu bwana mume wake hivi, lakini leo watu ambao walikuwa wanamtazama, tazama wao wanalala wapi, afya analala wapi.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo mke wako alikuwa anasemwa sana.
Of course comment kwani wewe uko uzioni? Si comment kile mtu anasema huyu mke wake yuko wapi? Kwa haya ndo majibu sasa. Majibu yake ni haya hapa. Tazama anapolala, tazama anapoishi. Ni mara 100, mara 10,000 na watu wengine wanapoishi ambao walikuwa wanamtukana au wanamdisi. Kwa hiyo kikubwa tunzeni maneno. Ukimwona mtu yupo kwenye njia yake akautafuta, msimuingilie, mwacheni. Yaani hata kukutana na mtu anachimba msingi, kuna mtu labda kazi yake unaona kuona hii akijinga anajitafuta. Mwacheni atafute, ana imani na anachokipata. Mimi nina imani na ninachokipata. Na nina imani kwa mwakani tarehe kama leo inshallah Mungu akiniweka hai najenga hoteli ya nyota 5 Mapinga.
Sawa, ulizungumza jana kwamba mjengo wako ambao ni kasri huu hapa ukiwa Kigamboni Maweni umegharimu takriban bilioni 1.3, lakini bado kuna watu ambao hawaamini kiasi cha pesa ambacho ulizungumza kwamba kimegharimu mjengo huu.
Ngoja nikwambie, ukija Kisota Maweni hakuna kiwanja. Nakupa akili ya kawaida, kawaida afu utakalculate. Kisota hapa hakuna kiwanja. Unatakiwa ununue nyumba muhamishe mtu. Nyumba hapa milioni 30 mpaka milioni 100. Yaani nyumba ya chini milioni 30 mpaka milioni 100. Nyumba hapa ukinunua.
Inauzwa hiyo.
Hapa ukinunua. Kubomoa nyumba gharama yake zaidi ya milioni 30. Kubomoa, kwa sababu ukibomoa kuna mavitusi, mavifusi, manini kuja kuwapeleka kulevo kujenga. Kwa hiyo mimi nikwambia, alafu nenda kaulize gharama ya nondo tani moja shingapi? Alafu uliza gharama ya simenti shingapi? Simenti sasa hivi ndio imeshuka 16,000, lakini mimi najenga simenti 17,500. Kwa hiyo piga mahesabu 17,500. Haya, ukitoka hapo kaulize, nenda kaulize rangi. Mimi nimepaka rangi Plascon. Rangi ndoo moja 300,000. Ukuta kama huu grey tu unakuta ndoo 4 ili kushika vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine akilegeza mdomo, sio bilioni 1, nenda ingia site kajenge. Alafu uje unambie kujenga gharama sio gharama. Kwa sababu unaweza kuna mtu anabisha hapo, yupo kwenye chumba kimoja cha kupanga. Sasa mimi nitashindana naye? Kwa hiyo siwezi kushindana naye. Ndio maana nikasema leo nialike marafiki zangu wale wanaoniamini, nitakaa nao jioni, tuta have fun, tutagonga cheers hapa. Nia na mazumuni tuna show love. Na najibu kwa sababu watu nilioita hapa wamesaidia kunipa kazi, wamesaidia mimi kukua. Umeona, na ndio maana nimeamua leo usiku wa leo mgeni rasmi atakuwa Harmonize. Kwa sababu miongoni mwa mtu ambaye ananiamini, aliniamini na bado ananiamini. No matter what challenge zimetokea, lakini ni mtu ambaye ananiamini. Harmonize wale kusema siku moja Mwijaku utakuja kuwa msanii mkubwa sana na utakuja kuwa mtangazaji mkubwa sana. Leo mimi nimekuwa mtangazaji mkubwa East Africa, nafuatiliwa. Mimi miongoni mwa watu wanaofuatiliwa, mimi nafuatiliwa sana.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Focus, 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 utafanikiwa. Na kwa vijana wenzangu, nyinyi hapo wote vijana wenzangu, ukiona umefika miaka 40, jitahidi kabla ya miaka 40 kuna vitu umevikamilisha vitatu. Umeoa mke wa ndoto yako, una gari nzuri, una nyumba nzuri. Sio nyumba tu kama alizojenga kina Aristotle, sijui Msechu, zile nyumba hata wewe unajenga, jenga nyumba ya ndoto yako. Hata mtu siku akisema hapa kajenga. Kwa sababu kujenga nyumba, ukienda hadi mikoani nyumba za chini zipo. Lakini nenda Kigoma ghorofa hamna. Kazura mimba hamna ghorofa, lakini nyumba za chini watu wametusua. Kwa hiyo kuna watu walijenga, walikuwa wanajitahidi kujenga. Na hii nyumba ndani umeona ina furniture. Furniture container zima linatoka China. Mimi nilikuwa China nimekusanya container nzima. Zinatoka China zinakuja hapa. Kwa hiyo niwaambie tu watu, tunzeni maneno mnapomwona mtu ana haso. Hasla ya mtu iheshimu. Hasla ya mtu hujui anaingiza kipato cha kiasi gani. Hii nyumba ni historia. Kuna wasanii wakubwa hapa bado wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Wakubwa. Wamejaribu kujenga nyumba, wamejenga nyumba madale, nyumba za kawaida tu. Mara unasikia ukuta umeanguka, anakimbilia bima, na nini. Hii nyumba ina bima.
Sasa hii ni nyumba yako ya kwanza kuweka wazi kwa Okay.
Ya pili sio ya kwanza. Kuna nyumba ya kwanza nilijenga kama ya kina Peter Msechu, kama ya kina Aristotle nilijenga, nikasema hii sio nyumba ya kutangaza. Gorofa ndio unatakiwa kutangaza.
Okay. Diamond nadhani miaka miwili imepita alishawahi kuweka wazi kwamba ana nyumba 120 Tanzania,
Nisikize, atuonyeshe kama si usiongee vitu una evidence, atuonyeshe hizi hapa nyumba. Kwa sababu mimi naweza kusema nina nyumba 3000. Sitaamini. Atuonyeshe hivi nyumba. Nyumba anakaa ile ya mwenyewe namjua anaoishi pale.
Sawa, pengine
Kwa hiyo ngoja nimalize kwanza. Sasa hivi serikali ikitokea, serikali ikasema tunaomba wanaomiliki gorofa waje Ikulu, tunaona nao. Yeye ataenda aende. Hawezi kwenda kwa sababu amiliki gorofa. Ataenda Ghalib, JSM, Mo Dewji, Try Again, Mwijaku, ndio tutakaotoka kwenda kuzungumza. Na sasa naambieni mnacheka. Mimi namiliki gorofa.
wenye ghorofa watoke.
Natoka. Wana nyumba za chini tokeni, watatoka.
okay, sawa. Mwijaku, hapa hapo umesema kwamba Harmonize ni mtu ambaye anaamini kwenye hustler zako. Maybe umekuwa karibu na Harmonize na King Kiba. King Kiba haja deserve kuwa mgeni rasmi.
Kiba na gorofa. No, King Kiba sasa yupo Arusha. Yuko mbugani mapumzikoni. Nikasema siwezi kumuondolea raha ya mapumziko. Mapumziko ana raha yake, na unajua ndugu yangu yupo kwenye dimbu la mapenzi jipya. Kwa hiyo siwezi kumsumbua, nimwache hapo mbugani. Kina Harmonize nilimwambia ndugu yangu kwa heshima na taadhima, wewe ni rafiki yangu, nataka uwe mgeni rasmi. Akaniambia why not my brother? Wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu, I have to be there. And this is only family, watu wangu wa karibu. Yani no, yes, only 50 people. Umeona hata mchana hapa ni watu wa karibu wa Ahlal Baiti. Naposema watu wa Ahlal Baiti, yani mtu ambaye ninamwamini anakuja hapa hawezi kuwa na mkosi. Sio mtu mwingine anakuja hapa uingie kwenye nyumba yako. Watu wanakuja ni watu wa Ahlal Baiti, washikaji zangu ambao shida yangu shida yao, shida yao shida yangu, ndio hao wanakuja hapa.
Okay, sawa. Baba Levo vipi? Ni Halal Bait naye?
Nimemwalika yule kuja kujifunza. Nimemwalika kuja kujifunza kwa sababu najua changamoto anazopitia. Yule ndo mtu wa kwanza anayenishangaza, anafanya marekebisho kwenye apartment, kwenye nyumba ya kupanga. Mpaka sikio nilicheka. Wewe mnakaa, ukifungua geti lake pale wanakaa nyumba watu 160. Ile apartment watu 160, hakuna privacy. Alafu wewe unakwenda kufanya marekebisho kwenye nyumba ya kupanga. Nilimuona hopeless. Kwa nini nilimuona hopeless? Kwa sababu kesho kesho kuta mwenye nyumba yule anaweza akaamka akasema leo sitaki wapangaji wote mnaondoka. Utachomoa vitu ulivyofanya, utaviacha. Kwa hiyo hopeless. Mimi sasa hivi hapa naweza nikafanya marekebisho ya aina yoyote. I deserve it.
Baba Levo ametoa neno lake.
Ngoja nimalize kwanza. Naposema expensive life, huwa nimekuwa nikiongea sana this is expensive life. Watu wakawajua labda neno, mimi siwezi kutoa neno tu mdomoni. This is expensive life. Maisha ghali. Nyinyi leo hapa mmepata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapa mtu kuingia ni shida. Hii ni sawa sana Ikulu. Kuja kupata mwaliko wa kuingia hapa. Nauliza taarabu Pemba tena.
Okay.
Okay, sawa. Hapo hapo umesema kwamba umemwalika mshikaji wako Baba Levo kwa ajili ya kujifunza. Ni kujifunza tu ama pia apeleke salamu kwamba haya ndio maisha ya Mwijaku?
Yes, umeongea vizuri. Nampiga bakora. Sio tu peleka salamu. Yaani nampiga bakora. Nazidi kumwacha mbali. Yaani namuonyesha nazidi kumpiga gap la maisha. Mimi na yeye ni mbingu na ardhi. Maisha yangu yapo juu sana. Mimi nashindana na bosi wake ambaye anamlipa yeye mshahara. Mimi ndo nashindana naye sasa hivi. Kwa sababu bosi wake anapambana kulipa mshahara, mimi nina watu hapa wanakuja kazi kufanya usafi, kampuni zinakuja kufanya usafi hapa kwenye ghorofa. Bosi wake hana ghorofa, mimi nina ghorofa. Kwa hiyo by the way, namuonyesha kuwa mimi natakiwa niheshimu kama anavyomheshimu Mwambino. Kama Mwambino ananiheshimu kwa hichi nilichokifanya, why not him? Takiwa aniheshimu kwa sababu mimi ni level ya juu sana. Yaani imagine serikali ikatoa tamko, Mnaoishi nyumba za chini msitoke nje, wanatakiwa watoke kwenye magorofa. Mimi natoka, wao wanabaki ndani.
Sawa, Mwijaku.
Sasa umeweka swimming juu, labda kwa nini? Hebu tupe ufafanuzi kidogo.
No, umeona Davido alipoteza mtoto wake kwa uzembe mdogo sana. Kwa hiyo swimming inapokuwa chini huwezi kuificha, huwezi kuiweka kuwa secured. Mimi pale ukienda swimming pool kuna mlango hapa. Ule mlango nikifunga tena nafunga vitasa vangu vya barcode. Hamna mtoto atakayeenda kule. Na mimi nina watoto na watoto, umeona watoto wengi hapa wanakuja kutembea, wa kaka yangu na mimi wanakuja. Kwa wanapokuja hapa lolote linatokea. Maneno lolote likitokea, akifa mtoto na mimi najua mtu wa kusafiri, watu wa kuzunguruka. Kwa ndio maana nimeweka swimming pool juu kwa sababu ya security. Kwa hiyo nitaruhusu mtu kwenda kuogelea pale ninapoamua kuna mtu anawatazama. Nitafungua mlango, itaenda kutazama. Bwana wanaoga. Kama hakuna mtu wa kuangalia, basi hakuna mtu mwingine atakayeweza kunali. Tena fundi wangu engineer, huyu engineer wa umeme. Huyu ndio fundi wangu, simama hapa. Huyu ndio fundi wangu wa umeme wa nyumba hii.
Ni kijana mdogo tu.
Kijana mdogo kabisa, huyu ndio nimempa dhamana ya kuhakikisha wiring anaifanya vizuri, anahakikisha taa zinawaka zote. Wakati niko China nilikuwa nampigia video call, bwana taa zipi tuzichukue. Kwa hiyo huyu ni kijana ambaye niwaambie tu anafanya kazi kwa uhakika, anajua nini anakifanya, na niwasihi wa Tanzania na wale ambao wanapenda mafundi wenye uhakika wamtumie huyu. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel, Engineer Emmanuel. Naam, napatikana Kigamboni Dege.
Unapatikana wapi? Namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0656 34 38 45.
Yes, kijana mdogo kabisa, kama mna wote muulizeni. Sasa huyu mkitaka kujua nyumba yangu au sio yangu muulizeni.
Okay, sawa.
Muulizeni.
Okay, Mwijaku, hapo hapo kabla sijaingia kwa engineer. By the way, wakati nafanya review ya hii nyumba yako nilikuwa surprise kuona umetoa watu kwa ajili tu ya kuweka mapazia.
Yes.
Na nikaambiwa gharama yale mapazia ni yale sawa sana GSM ambao wanao nyumbani kwake kwa sababu ni grade 1 kwa GSM.
Na hao wanaofunga pazia ni GSM Curtains. Wauzaji na wasambazaji wa mapazia GSM. Hao ni GSM ndio wanasambaza mapazia humo ndani. Unanielewa? Ndio wanasambaza mapazia, wanayafunga wenyewe kwa kiwango cha juu. Hii nyumba mimi sijakabidhiwa na mainjinia wangu. Ndio maana umeona saizi kaja anakuja kuchukua ufunguo wake kuangalia vipi kuna changamoto. Sijakabidhiwa, lakini kuna watu wengine wakaambia kwa nini usihamie? Hamia, nyumba imekamilika. No way.
Niambia milango imetoka China hiyo.
Unaona mlango ni IST.
Shilingi ngapi mlango moja?
Huo mlango unafunguka mbele na nyuma. Tundu la 6 na la 7 unafunguka, yani unapiga mbele na nyuma. Sasa nenda kaulize bei yake.
Sawa, engineer, wiring za Mwijaku, by the way nibadilika kuona baadhi ya taa nini, yani ni very expensive by the way. Kwa makadirio ni range mini ngapi kwenye hiring yake? Yani kwamba kama tunapiga mahesabu ya gharama tunanunua gari ngapi za range?
I say ni noma kwa sababu nikitathmini kwenye upande wa renji labda utapata renji tatu hivyo nne kabisa, kwa
Angalia, nenda kaangalie taa moja, umeshaiona ile taa.
sababu ukiangalia mfumo wa taa, hizi taa zote zimetoka China na kuna nyumba nyingi nimefanya, lakini kwa taa nilizozifunga hapa nyingi ilibidi niingie mtandaoni kwanza, kwa sababu hizi taa kwanza za kisasa. Alafu taa moja nina uzoefu wa kufunga kama taa za kisasa, huwa na uzoefu wa kufunga taa tano kwa siku, lakini hapa nilikuwa nafunga taa moja ndani ya siku 3, taa hii moja. Na kwa uhakika unaweza ukapata kwenye ngazi hapo ukaangalia, au ukaingia hapo ndani ukaangalia. Yaani taa moja tunafunga siku 3, tuko watu watatu. Kwa hiyo ni taa za kisasa za gharama. Kwa hiyo najivunia kwa kweli kwa hilo.
Nimekupa fursa kama kijana mwenzangu ufanye kazi, najua kwa sababu mwanzo nilikuwa mkali.
Naam. Najivunia kwa hilo.
Sasa nimwambia ukivunja taa ya kwako. Na kuna nilimwambia yani ukivunja taa ya kwako tunakatana kwenye gharama yako.
Alinipa kweli changamoto kwa hilo.
Kwa sasa ndio maana umeona alikuwa anafunga taratibu, sababu nilisafiri kupata tabu. Kuhakikisha hizi taa nazipata za unique kabisa, huwezi kumuona nazo mtu mwingine yote.
Sawa, Mwijaku, naomba nimalize na hili kwangu mimi. Umekuwa ukimsifia shemeji by the way, na mimi nimebahatika kuona kampuni ambazo amejaribu kuzipush za kusafirisha vitu, na by the way bado toka aanze kuingia yeye nilivyochunguza zikawa kubwa za usafirishaji. Mchango wa shemeji kwenye gharama, maybe alikuwa anatia hela kwamba akipata mshahara anachanga na wewe kufike hapa.
Kwa nini ngoja, kwa nini msishirikiane? Yule ni mke wangu, changu chake, chake changu. Sasa nikaja hapa fundi Ima anakwambia, bwana watu hawajala. Message yake utasikia watu hawajala. Afu mimi sina kitu, naambia wife hebu mtumie fundi Ima. Amtumie hela. Kwa hiyo ni sehemu, yeye ni sehemu yangu ya maisha. Yeye ndio alikuwa ananipush, hakikisha tunahama, tunapandikiza nyumba. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Umeona?
Upo mwingi, siwezi kuwa sababu mimi kuna siku mimi nilikuwa nasafiri, lakini mafundi walikuwa wanakuja kila siku na wanapata haki yao. Mimi mara nipo Paris, mara niko Indonesia, mara niko hapa, na zote nasafiri usiku, mafundi wanaacha. Mafundi wanaendelea, nikiwa China mafundi wanaendelea. Kwa hiyo nani anakuja kuwasimamia? Ni yeye. Kwa hiyo hawa akifika mahitaji yao nani anatatua? Ni wao. Ni yeye. Sasa siwezi kusema mimi, sisi tumegeneralize mzigo wote ni wani. Bilioni 1.3 nyumba hii.
Bilioni 1.3.
Okay. Sawa. Majirani wanasema walishuhudia nyumba ambazo zimejengwa kwa haraka sana, lakini hii ya kwako imejenga historia. Wanasema miezi miwili haijakamilika, labda kama mwezi miwili, labda litakuwa ndio leo, labda ni miezi miwili, lakini
Mimi nimeanza mwezi wa 3 mwaka 2023. Yaani kuanza fence, misingi, sijui na nini na nini nini na nini na nini. Kila mtu hajaamini kama ndani ya mwaka huu naweza nikaimaliza. Hii ni ghorofa. Wengine wamejenga nyumba miaka, ulisikia historia ya Peter Msechu, kajenga miaka 24 nyumba. Nyumba ndogo ya chini miaka 24. Maana kwa hiyo umeona watu namna nyumba wanavyojenga. Haya, ndugu yetu yule mchezea nywele za watu kajenga nyumba miaka takriban toka anaingia mjini kutoka nchi za jirani. Kaja kumaliza juzi. Kwa hiyo hebu tuweke some respect basi kwangu. Hii ni ghorofa la mabillions of money. Alafu kijana mdogo sijafika hata 40, namiliki ghorofa kali na mke mzuri na magari ya kutembelea. What else do I need? Ni kutafuta pepo tu. Mwakani naenda mwaka huu nakwenda hija, naanza umra na kwenda hija, nikitoka hija narudi naongeza mke wa pili wa Kiarabu, maisha yameisha.
sawa, tumalize na hili hapa Mwijaku. Fursa kwa waigizaji wakitaka kuja kuigiza katika kasri hili.
Sio mimi, wawasiliane na mke wangu amuombe apewe gharama, kwa sababu umeme wenyewe ni milioni 1 kwa siku. Luku ziko mbili, angalia usigune ukajua na kudanganya. Tazama luku hapo na kule kuna luku she. Luku ziko mbili.
Unajua Mwijaku, nipige mahesabu nyumba nikasema unaweza ukachukua familia yako na bado vyumba vikabaki.
Wewe huku umeingia?
Huko bado kila chumba choo cha kisasa.
Sio nyumba mnakaa choo kila, sijaweka public toilet, chumba cha nje hamna. Ule ni Uswahili, eti kuna choo cha nje, wai mgeni aje akatumia choo cha nje. Yaani kuna mtu anajenga nyumba utasema kuna choo cha nje cha wageni. No, ule ni umaskini. Kila chumba choo chake. Kila chumba choo chake. Niwashukuru ndugu zangu. Huyu anaitwa Emmanuel, kijana mdogo.